Hii si hadithi ya nchi ya mbali, ni hadithi ya kaka na dada zetu, majirani zetu wa Afrika wanaoumia kwa sababu ya vita vya rasilimali, ukoloni mamboleo na tamaa. Historia imeacha majeraha makubwa na mpaka sasa maelfu wanakufa. Hapa ninaizungumzia nchi ya Kongo. Kongo ni nchi tajiri kupindukia. Dunia inataka dhahabu, almasi, nickel, graphite, lithium na coltan, madini yanayotumika kwenye simu, kompyuta na magari ya betri au umeme yanayotoka DRC. Lakini utajiri huu umekuwa laana kwa watu wa Kongo. Badala ya amani na maendeleo, kuna vita, njaa na mateso. Vita vya DRC si jambo jipya. Vilianza na unyonyaji wa wakoloni wa Ulaya kama Ubelgiji chini ya Mfalme Leopold wa Pili. Wakati huo, mamilioni walikufa wakilazimishwa kuzalisha mpira na madini kwa ajili ya faida ya Wanaulaya. Wamepora Kongo tangu enzi za ukoloni. Hata baada ya uhuru mwaka 1960, Kongo haikupata amani. Mauaji ya viongozi kama mzalendo Patrice Lumumba yalifanywa na mataifa ya Magharibi na washirika wao wa ndani kwa sababu ya tamaa ya rasilimali za Kongo. Hapo ndipo mzunguko wa matatizo ulianza. Kwa sasa Kongo imekuwa uwanja wa vita vya rasilimali. Kundi la waasi la M23 limeibuka tena likiwa na msaada wa Rwanda kwa kupatiwa mafunzo, wanajeshi na silaha za kisasa za kivita kwa mujibu wa ripoti za UN. M23 wanaua, wanabaka na kuhamisha watu kwa nguvu kutoka mashariki mwa Kongo, hasa Kivu Kaskazini. Takwimu za DRC ni za kutisha. Zaidi ya watu milioni 7 wamelazimishwa kukimbia makazi yao. Zaidi ya watoto milioni 5 hawaendi shule. Kongo imeshuhudia vifo zaidi ya watu milioni 6 katika vita na matatizo yaliyosababishwa na ukosefu wa amani. Kwa nini Rwanda inahusishwa? Ripoti nyingi zinaonyesha kwamba Rwanda inatoa silaha, msaada wa kijeshi na hata mafunzo kwa waasi wa M23. Lengo ni moja, kudhibiti maeneo yenye madini kama coltan na dhahabu kwa faida yao wenyewe. Coltan ni nini? Ni madini muhimu kwa kutengeneza betri za simu, laptops na vifaa vya teknolojia. Asilimia 60 ya coltan duniani inatoka DRC. Waasi wanadhibiti migodi hii, wanauza kwa njia za magendo na kufaidika kwa maelfu na pengine mamilioni ya dola kila mwezi. Je, wananchi wa Kongo wanapata nini? Kitu kidogo au sifuri kabisa. Wachimba migodi wanafanya kazi kwa mazingira magumu, wanakosa huduma za msingi kama afya na elimu, huku waasi na wafadhili wao wakijitajirisha. Umoja wa Mataifa umekuwa Kongo kwa zaidi ya miaka 20 na vikosi vya MONUSCO, lengo likiwa ni kuleta amani, lakini hali haijabadilika. Wananchi sasa wanapinga uwepo wa UN wakisema haijasaidia wala kukomesha mauaji. Kwa Watanzania, fikiria hili: watu milioni 7 waliohamishwa Kongo ni sawa na kila mtu Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma kukimbia makazi yao. Wanaishi kwenye kambi zisizo na chakula, maji au msaada wa kutosha. Fikiria tena hali hiyo, hakika inatisha. Historia na hali ya Kongo ni funzo kwa Waafrika. Ni kielelezo jinsi rasilimali zetu zimegeuzwa kuwa laana. Tunapaswa kuuliza maswali. Je, kwa nini nchi tajiri kama Kongo inabaki maskini? Na ni kwa nini majirani kama Rwanda wanachochea matatizo haya? Kuizungumzia Rwanda ni jambo la kutisha kwa watu wengi sana, lakini licha ya maendeleo yake, imehusika kwa kiwango kikubwa kwenye machafuko ya Kongo kwa miongo kadhaa. Ripoti nyingi zimeonyesha hivyo. Kongo ni moyo wa Afrika. Ikitetereka bara zima linatetereka.
Utajiri wa Kongo unaweza kuinua bara letu, lakini kwa sasa utajiri huo unaendesha vita, tamaa na mateso. Utajiri wa maliasili unatajwa kufikia dola trilioni 24. Tuchukue jukumu letu kama Waafrika, tuunge mkono jitihada za amani na maendeleo Kongo. Tuwatake viongozi wa Afrika na wote wenye maslahi kwenye machafuko yasiyoisha kuwajibika. Maisha ya watu wa Kongo ni ya thamani zaidi kuliko madini yao. Kongo inahitaji sauti yetu. Tumekuwa wepesi kupiga kelele yanayoendelea mbali na kwetu kuliko ya kwa jirani. Tukinyamaza tunakuwa sehemu ya tatizo. Kama Afrika, tunapaswa kusimama pamoja dhidi ya ukoloni mamboleo, vita vya rasilimali na uonevu kwa ndugu zetu. Tuseme kwa sauti moja, vita vya Kongo vikome, amani irejee na utajiri wa Kongo unufaishe watu wake, si waasi, majirani au mataifa ya nje. Kwa pamoja tungeweza kufanya mabadiliko. Swali ni kuwa tuna umoja? Imeandikwa na Kenny Mari Senior na kuwasilishwa kwako na Francisco Masangwa kupitia FMB TV. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante.